Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Karibuni sana sana wapendwa wetu kwenye channel yetu ya Women Affairs.
Anza.
Ni siku nyingine tena tunakuja kwenu. Asanteni sana kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia na ambao mmeendelea kushare video zetu, ambao pia mnaendelea kujoin kutuangalia na wengine ambao mnaendelea kutoa comment zenu. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa kuchukua muda wenu kwa kufanya hivyo. Sasa leo tena tumekuja na topic nyingine au mada nyingine ambayo inasema, je, watu walioko diaspora wanapitia changamoto kama watu walioko Afrika nyumbani? Je, changamoto ambazo tunazipitia sisi tulioko diaspora ni sawasawa na changamoto ambao wanapitia watu walioko nyumbani? Kwa hiyo karibuni sana. Msiache kutoa mawazo yenu mlioko diaspora, lakini pia mlioko nyumbani, tafadhalini tafadhalini sana tuweze kuinteract pamoja, tutoe mawazo yetu, tuone ni kweli yani tuko sawa sawa au kuna sehemu pamelemea sana au kuna sehemu pako lighter kidogo, wazungu wanasema. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana.
Mi nishawahi kuonaga video moja ilipita kwenye social media.
Nafikiri
Watu wamekaa wanaonyesha jinsi ambavyo Afrika au zile nchi ambazo wanaziconsider kama third world countries, wanaonyesha watoto nzi zinafatafata, wanaonyesha maji machafu, yani ndo picture ambayo imekuwa created, unaona? Watu yani shida shida, unaona? Alafu wakafanya mikono yao hivi sasa kuonyesha the other side, wakaonyesha jinsi ambavyo Liberia ilivyo na high rise building, wakaonyesha Kenya jinsi ambavyo kuna I don't know, huku tunaziita motorway, like high speed roads and stuff like that. Kwa hiyo wakaonyesha the other side ambayo huwa haionyeshwi.
True.
Unaona? Yani picture ikisikia Africa, ukisikia third world country, yani ni negative negative negative. Kwa hata because that is the, yani hiyo ndo nini? Yani ndo picture ambayo imekuwa created na watu. Unaona, kwa ajili ya kupata misaada ya kuwasaidia wao wenyewe.
Yeah, exactly.
Kwa ajili ya kuwafaidisha wao wenyewe,
Na sio Waafrika.
Na sio Waafrika na sio watu ambao wanatakiwa kusaidika kiukweli ukweli. Inafanya sasa mpaka na watu ambao wanaishi kwenye hizo nchi za Afrika nao labda yani mental wanaanza kuona kama vile sisi huku ndo tunaishi maisha ambao tunatembelea kwenye nani, kwenye almasi.
Yeah.
You know? And that is the video yetu iliyopita tumeongelea mambo ya social media. That is how powerful social media is. Unaona? So je, tunapitia ile ambayo tuna nani, of course. Unaona?
Samahani, kabla hujaendelea Winnie, hapo uliposema social media, kuwaambia tu watazamaji wetu mkaangalie tena na hiyo video yetu ya social media ya utaona tumeongelea kidogo hapo. Ya, endelea.
Yeah. Kwa hiyo swali linasema kwamba ni changamoto, swali nimekuwa carried away.
No, uko sawa kwa sababu topic ilikuja kutokana na hivyo kwamba watu kutokana na wanavyoona mapicha magorofa huku nini, yani watu wanaonekana huku watu matajiri tu, huku ni hela tu zipo.
Ni sawa kabisa.
Kwa hiyo tayari kuna hiyo kama ulivyosema, kuna picha kwamba yani watu ambao tuko Ulaya, yani maisha yani ni yako vizuri tu, hakuna shida, ni raha tupu.
Kwa ndo swali ambalo amelileta dada Lili kwamba je, hivi ni kweli tunavyokaa huku na sasa hatupitii changamoto kweli kama wanaopitia nyumbani kutokana na watu wanavyo ya
Yeah. Nadhani ni ukweli kwamba kwa uchumi wa Western country na uchumi ambao uko nchi zingine kwa kweli yani ni tofauti, tukubali tu kwamba ni tofauti. Kwa hiyo huku kuna maendeleo zaidi kwa sababu vitu vyao vimepangiliwa. Nadhani that is the yani that is huo ndo nani ukweli ambao kwamba vitu vya Western countries vimepangiliwa, kila kitu kimepangiliwa, hata ile kazi ile ya chini kabisa imepangiliwa, ina mpango, imepangiliwa katika namna fulani, na kuna jinsi ya kutekeleza kile kitu. Kila kitu unachokifanya unapewa training, si ndio? Kila kazi unaofanya inapewa. Kwa hiyo huku kuna systems, nadhani zile systems ndo zilizosaidia nchi za Western countries kuweza kujiendeleza yani kimaendeleo na kubuild uchumi wa nchi as general compared to nchi zingine. Lakini kama ni mashida za matatizo na changamoto, kila binadamu anapitia changamoto, kila mahali tunapitia changamoto. Unaona, eh? Lakini kwa sababu ya system ambazo zipo, hata yule huko mtu ambaye anapitia changamoto still system, kuna system ambazo zipo, kuna utaratibu ambao upo ambao unamsaidia yule mtu ambaye anapitia changamoto afanye, atende ili aweze akasaidika. Kwa hiyo it goes back to the system.
Mm. True.
Unaona, labda kwa mfano sasa nyumbani kunaweza kukawa hakuna system hizo, kwa unakuta labda mama mjamzito, wamama wajawazito wanateseka kwa sababu hakuna vitega, I don't know, si ni vitega uchumi au ni system zipo za mtu kujua kwamba okay, kama sina maziwa ya mtoto nafanya ABC. Huku kama hauna maziwa ya mtoto kuna namna ambao unaambiwa kama hauna, nenda kapige simu, nenda kaulize mtu huyu, ongea na mtu huyu hivi, sema kitu hichi. Unaona viko, kwa hiyo ni system. Lakini kwa Afrika utajiri huko Afrika sana tu compare na nchi zingine. Unaona, so mimi I think for me ili swali hili ni wakati natafakari, nilikuwa natafakari kwa sense, yani katika sense ya kwamba Afrika hakuna enough systems. It's about me, me, me. Huku kuna me, lakini pia yule ambao anafanya me anagawa, kwa hachukui everything, anabakiza pia kwa ajili ya mtu mwingine, anampa ule mtu mwingine kwa kuambia kwamba nakupa hiki kipisi hichi, fata procedure hii. Na hiyo ni nani, ni afya, ni elimu, ni kazi, ni wanafunzi, kila kitu kina system.
Yeah. Nilikuwa najaribu kuona kwenye changamoto sasa ile ya maisha ya labda kifamilia, kifedha. Yeah. Kwa sababu ni kweli system inasaidia. Mfano ukitaka kufungua kampuni hapa, yani hakuna zile njia nyingi, labda umuonge fulani umuonge na fulani ndio kampuni iwe kampuni. Yani hapa kwenye system tu online tu ta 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 kampuni hiyo, ufanya hiki usipofanya hiki, yani system tu ni kweli, yani that's powerful, inakunyoosha kwamba unatakiwa uende njia hii.
System.
Lakini sasa tutapata hiyo mishahara. Mi naona pia nchi hii pamoja na kwamba kuna system, lakini wana hiyo system yao pia somehow wana make sure hela yao inarudi kwao.
Yeah, lakini angalau inakuwa distributed.
Yeah, ukiangalia hayo mataksi unaolipa, renti, sijui yani unaweza kupata mshahara ndio, na ndio maana nyumbani wanakuwa wanaona hawa hela ipo. Unaweza kupata ndio hiyo hela, lakini sasa toa renti, toa council tax, NI, utoe nini kingine sijui hapo wanakata. Wakitoa vyote almost 20%, 20 something percent, 20, almost 30% ya hela yako imechukuliwa.
Wanakata kila kitu.
Umeona? Kwa hiyo changamoto na sisi tunazipitia kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kingine tunaishi kwa ku renew visa kwa wale ambao hawajapata zile indefinite leave to remain.
Kuna wakati unabidi uongeze muda wa kuruhusiwa kukaa hapa. Hiyo na yenyewe ni changamoto ambayo unabidi usave saa ingine mpaka paundi 10,000, sijui 10,000, na imetegemea na familia.
Mm.
Hizo ni changamoto pia tunazipitia ambazo nyumbani mara nyingi hawazielewi vizuri, umeona.
Yeah.
Lakini kusema kwenye labda chakula na nini, huku huwezi kukaa na njaa, there is no way huku utakaa na njaa.
Mm.
Nitoe mfano wetu sisi wakati tunapitia mambo yale ya visa.
Mhm.
Yeah. Yaani unafika mahali kama una hela ya chakula kabisa, kuna system ambayo unapoenda mahali fulani utapata chakula fulani, utapata hiki ile basic.
Mhm. Yeah.
Yeah, utapata tu basic. Au hata kwa paundi 2 mnaweza mkaishi hiyo siku, mkate, bata na maziwa, that days mmeishi, imeenda, inatosha. Umeona? Kwa hiyo yeah, kwa sehemu hiyo tu kidogo labda niongee, then karibu mwingine.
Ya, nadhani wote mmechangia changamoto zipo na nadhani kama hivyo ambavyo tumeelezea kwamba zinatofautiana kwa kikubwa.
Yeah. Mm,
Naona Winnie umegusa kwenye masuala ya uchumi, umegusa kwenye masuala ya Salome amegusa kwenye mambo ya kifamilia ambaye ni level ya family.
mm,
Kwa hiyo changamoto ziko as a family, kuna changamoto kwenye uchumi, kuna changamoto ambazo zinatofautiana huku na kule, lakini pia hata kisiasa changamoto ni tofauti.
mm, mm,
Mhm.
So,
mm.
Mhm.
kuna utofauti sana, lakini labda na mimi nirudi kwenye level ya chini kama ya kifamilia, let's say.
Yeah,
Mm.
Salome amemention kuhusu kwamba okay, unafanya kazi, pesa inakuja, lakini nyumbani unaweza usipate kazi au usiwe na kazi hapo, kawa una kazi, lakini maisha ya hapa ni gharama.
Yeah.
sana sana.
Yaani kuweza kusustain maisha hapa Ulaya. Mimi nasemaga kama kuna mtu yoyote amekuja, let's say, niseme Ulaya, niseme Uingereza, kwa sababu
Mhm. Mm.
Mm, mm, mm,
nina marafiki zangu wengine wametoka nchi zingine, sijui wametoka Italy, wengine wametoka sijui wapi wapi, wamekuja hapa na wanakwambia Lilian, maisha ya hapa na tulipotoka ni vitu viwili tofauti.
mm,
Maisha hapa Uingereza ni standard yake ni kubwa. Ndio
mm.
Mm.
maana inaweza kaja tu rent imeshaondoa nini imeshachukua, lakini ukiwa nyumbani hiyo pesa kama tungekuwa tunaipata kama ya hapa, we ni milionea
Yes, true.
you know, kwa pesa ambayo utaipata hapa, afu ndo yale mahitaji ya nyumbani sijui nini na nini na nini, yani mahitaji ya nyumbani yapo, hata kama ukitaka kuishi maisha ya juu sana unaweza ukayaishi, lakini kwa pesa ambayo unaipata hii ya hapa inaweza ikakufanya ukaishi kule kama mfalme.
Mm.
Sijui kama mnanielewa. Yani maisha yako yatakuwa vizuri, sio kama mfalme mfalme, lakini maisha yako yatakuwa yako vizuri.
Mm. Mazuri.
Lakini kwa hapa hiyo pesa unaoipata usipokaa chini ukapiga mahesabu vizuri,
Mm. Mhm.
Ah.
Mhm.
unajikuta unafanya shift, hausevu. By the time wakati unafika unatakiwa kurudi nyumbani, hapa hauna kitu.
Yeah.
Yani ndio hizo challenge wa mama nataka tuniwaambie na watu wote ambao mnatuangalia, unaweza ukajikuta hapa haufanyi kitu, nyumbani hufanyi kitu kwa sababu haupo, na hapa huko kama mkimbizi.
Mm,
Yeah.
Wewe unahitaji hekima ya Mungu uipate, kwamba hela yako ikiingia hii inaenda hapa, hii inaenda hapa, yani uiallocate pesa ikafanye kazi.
mm, mm, mm.
Vinginevyo challenge ya kusevu Uingereza ni ngumu kweli.
Close to nothing.
Sana.
Mimi mpaka hadi yani ilibidi nikae chini na mme wangu kwamba jamani, inabidi tukae chini tuwe tunafanya budgeting.
Mm.
Yani lazima tufanye budget.
Yeah.
Bila budget utajikuta ndio hivyo unahisi kwenye account, kwa sababu huku tunatumia kadi kila wakati jamani.
Mm.
Nyumbani najua mara nyingi tuna cash ya cash unaweza ukachukua unaenda unaiona, lakini huku ni kadi, unaenda tu una swap swap, unapitisha unapitisha, by the time unakuja kukaa hamna kitu.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni challenge moja, lakini pia challenge
Unashangaa ha, si hela imeingia juzi, unashangaa ha, imetokea lini?
Yeah.
imekuwaje?
Mm.
Challenge nyingine
Siku hiyo hiyo inaondoka.
Bado kuna black tax hapo.
I know.
Siku hiyo hiyo inaondoka.
Yes.
Eh?
Kama kuna challenge nyingine wa mama huku, mimi naomba tu niiseme, yani ndo ninaiona sana, ambaye nadhani nyumbani hawa labda watuambie sasa Tanzania au nchi zingine za ambao
Yeah.
Mm.
wanaweza wakasikia Kiswahili tunachoongea, watatuambia jamani, swala la kulea watoto
Oh.
Yeah.
Yani, to be honest, mimi napenda watoto. Nilikuwa natamani hata ningekuwa na watoto watano. Ningekuwa nyumbani namwambia mume wangu ningepata watoto watano kama sita hivi, yani family, full family, ya. Lakini huku ngoma wawili tu nilikuwa nimesha surrender.
Kwa kweli.
Yani
Mm. Kweli.
nimesarenda kwamba jamani, hapa inatosha, kwa sababu wewe ndio
Yeah.
Mm.
house girl, huku wewe ndio house girl, wewe ndio mwalimu, kwa sababu huku wanafundisha, lakini jamani, kiukweli, yani mtoto akirudi nyumbani kama hauwezi kumsimamia hamna kitu. Yani huku sio kama nyumbani.
Mm.
Unajua nilikuwa nyumbani mimi nilikuwa najua kwamba tuna ile yani lazima uende through mitihani. Huku unaweza ukafika mpaka sekondari haujawahi kurudishwaga nyuma, yani hizo unasoma usome unaenda tu na wale wengine, yani mnaweza mkajikuta darasa la kwanza mpaka la saba mnaenda tu wote, eza uko sawa.
Mm.
Kwanza huku hawasumbui watoto, sijui soma sijui kama mtoto akasema I'm tired, I'm tired. Sasa sisi ndugu zangu, sisi Waafrika ambao tunataka mtoto
Na wanawaweka kwenye magrupu wale nani wale ambao ni slow learners na nini, wanawafundisha kwa level yao hiyo hiyo.
yes.
Kwa hiyo inawezekana mtu akasifiwa amefanya vizuri, lakini katika level yake ya slow learner.
Yeah.
Eh, wewe hatari wewe.
Alafu ana namba yake moja pia. Kuna namba moja na mpaka namba 0 katika hiyo hiyo
Eh, yani
Kwa hiyo unaweza kama ulivyosema, mtoto anasifiwa
unachoka.
kwa hiyo urudi nyumbani yeah.
amefanya vizuri, kumbe kafanya vizuri kwa wale lower nani learner au slow learner, yani ndio kafanya vizuri.
Eh, eh,
Sasa ile ndio kipanga wao.
Wewe
Sasa
eh.
mfanya wao.
Eh,
Sasa mtoto akija nyumbani kama uelewi hizo mambo ya hizo level, mami, I'm the first one.
yes.
Oh, wow, wow, wow. Kumbe.
I know.
Kwa hiyo jamani, bado at least nyumbani kuna ile kwamba yani jamani, mtoto akae chini asome tu nini nini, yani kuna ule muda.
Mm.
Lakini pia kitu kingine muda, kwa sababu tunakimbizana na shifti, yani inabidi kubalance wa mama huku Ulaya. Ukija huo umejipanga kwamba yani uwe ni mtu ambao una balance, unajua ushift utafanya ngapi, kwa sababu mnaweza mkajikuta pia mnapishana we na mme wako, huo ndio ukweli.
Mhm.
Lakini nyumbani mnaweza mkaamua wote jioni mko nyumbani, lakini sisi huku
Mhm.
Mm,
inabidi mume wangu akiingia, mimi natoka naenda kazini, nalala kazini, narudi asubuhi. Kwa hiyo inabidi mkae labda kwa wiki mseme hii siku na hii ni siku za ofu, tunakaa as a family. Nakumbuka tulienda Tanzania na watoto wangu, wa kwanza, wa pili alikuwa bado ana mwaka mmoja.
mm,
Yule wa kwanza alikuwa na miaka kama 3. Nakumbuka tumeenda Tanzania, hakuwa anataka kurudi UK.
mm. Yeah, yeah.
Mm.
Na reason yake, nadhani Salome nilishare na wewe, na reason yake alisema mimi sitaki turudi Uingereza kwa sababu at least sasa hivi I can see my mom and my dad every day,
Mm,
Mm.
kwamba kila asubuhi nikiamka mama na baba yuko hapa, lakini nyumba huku Ulaya alikuwa hapati hiyo, hata kama akipata sio kama muda mrefu kama vile.
ndio.
So challenge zipo, lakini kiukweli ukijipanga mambo yanakuwa sawa. Nadhani pia hata nyumbani challenge zipo, lakini kama wamama tukikaa tukipanga mambo yataenda sawa.
Mm,
Yaani hakuna kitu ambacho kigumu, ila nilichokigundua ni kwamba ukikaa ukajua kwamba hii ndio hali yangu na hii ndio yani ndio vitu vyangu ambavyo natakiwa kuvifanya,
Mm.
mm, mm,
unaviweka mezani, unavipangilia, unasogea. Lakini kiukweli
mm.
Mm.
challenge zipo na zinatofautiana tu na ni nyingi sana, hizo nimetaja tu mbili tatu ili just kuonyesha kwamba kwa kweli kuna gap kubwa sana la changamoto, ila ziko tofauti.
Yeah. Mm. Kubwa. Mm.
Kwa hiyo labda wengine mnaweza mkaongezea zingine pa
Sasa huku kitu kingine katika hiyo ulichosema mambo ya familia, mambo ya kubudget. Challenge nyingine kuna hizo access za mambo ya credit card ziko nyingi nje nje tu nyingi.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza ukajikuta unachukua ya 10,000, ya 5,000, unaenda holiday, unafanya nini lakini cha moto ni miaka ijayo huko mbele.
Mm.
Na ubaya wake mwingine sasa, hiyo ukichukua inakuharibia credit score yako. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaweza vikakuharibia, yani kama familia, vikaja vikadistract hadi ndoa, ni kwa sababu tu labda credit card, overdraft, sijui nini, vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo nyumbani sasa labda vikoba zaidi ndo inakuwa ndo sehemu which nashukuru Mungu hata hapa naona sasa hivi wamama wengi tunatumia pia hiyo mambo ya vikoba. Mi nafikiri vikoba pia ni vizuri kusaidia kupunguza ile burden, kama ukipata watu waaminifu ambao mna baada ya hapo hiyo hela mna of course mna invest,
Yeah.
Lakini inategemea kwamba uwe na watu waaminifu, sio?
Inawatengenezea yani ya watu waaminifu ya. Kwa hiyo
Mm.
Changamoto ni hapo, kutokuwa
yani swala la
Yeah.
na
watoto walivyosema Lili, hey, nyie watu wa Mungu huku ni ngumu, kwa sababu huku huna msichana wa kazi, huwezi kuafford kulipa msichana wa kazi. Yani there is no way unampa msichana wa kazi itaje kukalia na watoto. Kwa hiyo wewe unaamka asubuhi, wewe ndo dereva, unawaandaa. Wamama wengi ndo tunapeleka watoto shule, sababu mara nyingi baba ndo anafanya zaidi kazi ili mama akae na watoto ehe.
Yeah.
Kwa hiyo ndo wapeleke shule. Sasa watoto wengine wana shule labda tofauti, kama mimi wa kwangu wana shule tatu tofauti na ziko mbalimbali, wadrop wote, urudi uende kazini, mchana uwatoe, wakirudi labda wengine wana football, wengine wana swimming, mwingine anatakiwa kufanya sijui drama, uwazungushe wote ukimaliza mkirudi kusoma, huyu miaka 7, huyu miaka 15, yani kila mtu ana level zake.
Mm.
Hey. Yani kuna wakati kiukweli kichwa kinakuwa kimejaa,
Yeah.
Mm.
yani kimejaa, hujui hata unaongea nini. Mimi wanawaambia wanangu sasa hivi kichwa kimejaa, naomba tuombe, alafu kila mtu uwe mwaminifu, hebu kaa stand on your own, lakini kwa uaminifu, kwa sababu you can't labda uende juu umfuatilie wa juu anasoma kweli, wa pili anasoma kweli, yani wote watatu wafuatilie.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu, yani inatu drain sana, hasa wamama yeah, na hiyo naona imepelekea kufika mahali inabidi mke na mume mjue yani ratiba zenu, achosema Lili, yani mkae mcommunicate, hii ndo situation, wewe labda uko sana huku, huyu mwingine huku, tunafanyaje?
Mm.
Muwe na ule time at least hata hizo siku 2, siku moja. Bila hivyo ndio maana hata ndoa nyingi za huku zinaharibika kwa sababu ya time, tuko tunakimbizana sana.
Yeah.
Lakini nikwambie kitu Lili, sasa hivi hata nyumbani watu wana maisha kama sisi somehow.
Mm. Mm.
Yeah, watu wanafanya wanakimbizana sana nyumbani sasa hivi sana. Kwa hiyo unakuta mtu anarudi kwa sababu foleni. Mimi na dada moja namfahamu, anaondoka nyumbani, anaamka saa 10 kila siku, anafika kazini saa 2, kaamka saa 10 kazini
Mm.
Foleni.
ana foleni, yeah. Anaondoka kazini saa 11, anaingia nyumbani saa 3.
Watoto wameshalala, ameondoka bado wamelala, anarudi wameshalala.
Na mume hapo inakuwaje?
Mm.
Yani challenge kama alivyosema Winnie mwanzoni, kila sehemu ina nani yake, lakini ni swala la kila mtu kuona hii ndo situation, nitengeneze mazingira, how to go about it and to pray as well.
Mm.
Mungu atupe nguvu. To be honest, is overwhelmed sometimes, ni ngumu sana sana.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Unajua nilikuwa nataka kusema pia hapo kwamba mtu anaweza akawa anatusikiliza anasema, okay, kama mnapitia hizo changamoto mbona hamrudi nyumbani? Yaani kwa nini bado tunang'ang'ana?
Mm.
What is that ambacho mnang'ang'ania?
Mm.
Nimependa hiyo Winnie, wow.
Eh?
Yeah.
Unajua eh? Anaweza akawa anajiuliza, mimi sasa niseme kwa mfano sasa mdogo ambao of course kama Dasaloma alivyosema, watu sasa hivi nyumbani pia na wenyewe wanaanza kujifunza jinsi ya kuadapt systems hizi mpya mpya kidogo kidogo.
Yeah.
Kama kwa mfano, kuna changamoto kubwa sana ya watoto kunyanyasika kwa ajili ya kulelewa na wafanyakazi nyumbani.
Mm.
Unaona, ni kitu ambacho yani hapa yani ni bora mimi kuparangana na watoto wangu mimi, lakini at the end of the day watoke wakiwa salama.
Yeah.
Yeah.
Unaona, spiritually, mentally, physically, socially, economically, yani kwamba kila kitu nakuwa ni mimi nawafundisha hivyo, kuliko ile kuachia mfanyakazi. Unaondoka kama hivyo asubuhi saa 10, unarudi saa 3, mtoto hapo katikati hujui mtoto amekula nini, ametukanwaje, amewekewa maneno magani, amepewa nini, alipewaje hicho chakula. Yani kuna vitu vingi, lakini of course ndo maisha ambayo tunaishi. Unaona, wewe ndo maisha ambayo unaishi huku Tanzania kwa mfano, mimi ndo maisha ambayo naishi huku.
Lakini sasa the fact kwamba mimi sitaki kurudi yani naona kwamba ni bora ni kwa sababu ya kigezo kama hicho cha watoto, angalau najua kwamba everything and anything ni mimi nina wa impact.
Mm.
Yes, shule za huku wanajitahidi kuwafundisha vitu ambavyo wanavijua wao, lakini at the same time na sisi pia kama wazazi, sababu tunakaa nao kwa muda mrefu, pia tunajua jinsi ya kuambia kwamba ndio mnafundishwa hivi na hivi na hivi, lakini neno la Mungu linasema ABC.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, sisi nyumbani kwetu tunasema hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa unamwelimisha kwamba yes, shuleni wanakuambia hiki, lakini sisi tunakuambia hiki.
Mm.
Sisi hapa ni mimi, hapa ni mama yako, mimi ni baba yako, siwezi nikakudanganya na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa mtu anakuwa ile kubuild ile trust na mtoto.
Yeah.
Kwa I think that is the advantage ambayo sisi huku tunayo.
Yeah.
Unaona, na pia at the same time kama kwa mfano I don't know, nyumbani inaweza ikawa walimu wanapitia changamoto za kulipwa mshahara kwa mfano, kwa ile motivation ya kuput everything katika watoto, darasa la watoto wengi inakuwa haipo, lakini huku angalau kuna pande, yani kuna vitu vizuri, ni changamoto ndio, lakini at the same time kuna faida zake.
Yeah.
Na pia nyumbani I suppose ni hivyo hivyo, lakini hatuwezi tukasema kwamba watu ambao tunaishi diaspora huku hatuna changamoto.
Mm.
Tunapitia changamoto kabisa kabisa, na ni nyingi, ni nyingi sana.
Mm. Nyingi sana. Mm.
We can stay here tunaongelea tu hivyo vitu vyote, lakini tunajitahidi kung'ang'ana kwa sababu tunajua kwamba labda matunda yake yanatu benefit sasa hivi au maisha ya baadaye, you understand?
Yeah. Mm. Mm.
Lakini yeah, changamoto zipo tu.
Sana.
Yeah, kama ambavyo mmesema ni kwamba changamoto, yani tunaongeleza huku na za kule. Mfano kama sisi huku tuna, kama wewe umesema, tunahangaika na watoto wetu, lakini tunawaona, tunahakikisha wako sawa, lakini nyumbani wake wana house girl ba unakuta wazazi hawawaoni watoto, wakuta wazazi hawa you know, kwa hiyo changamoto ziko mbili tofauti, lakini ukweli kama ambavyo tumesema, lakini nadhani kila mwanamke aliyoko huku au kila baba aliyoko huku ana cherish ile moment anapomuona mtoto wake anazaliwa mpaka
Mm.
Yeah.
anaanza kutembea yani uko naye kila step, na hiyo inatupa
Yeah.
Kila step.
yani inatupa ile kujisikia mpaka mimi kuna sana nasemaga hata kama ningekuwa Tanzania sidhani kama labda ningepata house girl, yani ningechukua house girl anilelee wanangu, yani kwa jinsi ambavyo nimekaa hapa na nimeona uzuri wa hata kama unahangaika lakini unahakikisha ni wewe au mme wako au shangazi yuko pale anahakikisha mtoto yuko salama.
Yeah. Mm. Mm.
Yani kwa kweli hicho tunaweza tukaita changamoto ni ngumu, lakini kuna faida nyingi sana ambazo nimeziona.
Yeah.
Unamonitor mwanao unapoona kabisa anapakata, kama kipindi labda tuongelee kipindi cha COVID, yani kile kipindi cha COVID ndio niligundua kwamba yani mzazi kwenye hii nchi
Yeah.
Mm.
wana play part nyingi sana,
Of course.
Mm.
kwa sababu imagine mmefungiwa, yani ndio mjisote huko nyumbani kwenu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yani ni changamoto, lakini pia kuna uzuri kama nyumbani.
Yeah. Na kwa sababu huwezi kupeleka kwa mtu, sijui hauna
Yeah,
Huwezi.
shangazi, unabidi mmoja wenu katika mke na mume mmoja aache kazi akae na watoto, mwingine
yeah, yeah.
Yeah.
apambane. Yeah. Kwa hiyo yani inawa build muscles. Yani, yeah. Changamoto zetu ni kubwa, lakini na nyumbani najua mna ziko za kwenu, ila na za kwetu si cha mtoto
Yeah. Mimi nakumbuka kabla sijaja Ulaya, zamani zamani huko kuna mtu aliniambiaga Ulaya bwana wananawia koka.
ni kubwa pia. Ah.
Yaani kwamba wamedevelop to the point where nyinyi koka huku mnahangaika mpaka duwe na hela, yani ndio ununue, yani kule wao wananawia mikono.
Uh-huh. Eh.
Sasa nilipokuja sema mbona sio?
Ah. Eh? Ndo Ulaya hii. Kwanza Ulaya pia kuna ombaomba.
Yani
Unajua kama wamesema nataka nikumbushe kitu kama alivyoongea Winnie mwanzoni.
yes.
Huku wanapenda kutumia hizo picha za watu ambao wana shida ili waonyeshe kwamba Tanzania Afrika ni kubaya. Lakini jamani, na huku Ulaya kuna ombaomba. Eh?
Yes, wapo
Hey, hey. Tena wazungu, tena ni wazungu zaidi, hata sio weusi. Wako wengi wengi wengi.
kabisa.
Kwa hiyo sio kwamba tu ni Ni Afrika tu, na huku naombaomba, kuna watu nyumba zao
True.
Mhm.
ukienda
Hata jamani, tuongelee majengo, wamama tuongelee majengo mlioko Uingereza na ya Tanzania mfano.
Of course. Yeah.
Ah, nyumbani nyumba nzuri wewe, huku sio.
Yaani
Mhm.
Ah, kwenye nyumba nyumbani bwana. Ah, la, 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 la.
Yeah.
ah, ya ba
Yaani ukitoka Tanzania ukija huku unatamani yani urudi tena Tanzania, kusema ukweli, kwa sababu unakuwa ndo hivyo, watu wa kusaidia, majumba mazuri, hewa
Eh, tungewekewa hizo systems nyumbani jamani, nyumbani pazuri.
eh.
freshi, yani ukiamka jua lile wa sasa, ukiamka baridi, makoti
Mhm.
Mm.
Mhm.
uwe bado uende shift, yani hapana, is tough. Lakini sababu tuna mambo ya watoto wasogewa. Hiyo ni choja wewe dada yenu, mimi kwa kweli natamani wakue faster,
Ah, yeah.
kwa sababu kwa kweli nyumba nyumbani amazing, yani safi sana, Ziko kubwa hapa kwa sababu ya system alivyosema nani Winnie, kumebanana, hawezi kujenga majumba makubwa kama zamani. Sasa hivi
Yeah, na hela yako pia ukiwa na mshiko mzuri unapata manyumba makubwa yapo mengi tu.
Kuna watu, kuna watu wana mamansion, ha?
Mhm.
Yes, wachache, sio wengi,
Kuna ya, ni wachache sana, lakini kuna watu wana hey,
Kuna watu
wachache sana.
kuna sehemu ukifika,
wanakula bata sisi wewe.
Mm, I know.
mimi kwanza nasemaga kama ningekuja Uingereza nikaishia hapa Reading nikarudi Tanzania ningekuwa naona, lakini kuna sehemu nilienda, hey,
Mm.
Eh,
kuna watu yani ukisikia ile Ulaya ile unayoona kwenye video ile ndo yenyewe, yani watu wanaishi huko, sio ile
Yes. Yeah.
wanaishi huko,
Yeah.
kuna watu wanaishi, kuna watu wanaishi kama ambavyo
wapo. Mm,
Kusema ukweli kuna watu wanaishi maisha.
nyumbani, kuna watu nyumbani wana nyumba nzuri sana, wanaishi vizuri, lakini kuna watu
Yes.
eh,
ambao
Na wana wafanyakazi.
yes,
mm, yeah.
Yeah. Wana wafanyakazi wa ndani, wafanyakazi wa nje, wana watu wa kuwafanyia shopping za nguo na chakula.
yes, kabisa.
Yaani kuna watu yani wamejipanga vizuri, wana timetable za hospitali, wana time, wanakatiwa tiketi na makampuni yao wanaofanya kazi za kusafiri nchi tofauti, everything everything.
Mm, yeah. Mm, mm,
Lakini of course
Kwa hiyo jamani, kwa na nyingine maisha ni kujipanga, ndio tunacho yani,
mm.
yeah.
naona ndo conclusion inaenda huko.
Yes, yeah,
The small we have, yani uwe Tanzania uwe hapa, i allocate hii ya investment, hii ya kusevu, hii ya kula sasa hivi, hii ya kitu fulani, ili kama alichokisema nani dada Winnie hapo, miaka kadhaa ijayo
yeah.
Mm.
we can live that kind of life.
Mm,
Yani uwe Tanzania au uwe hapa, budgeting,
Yeah.
mm, yeah.
kuplan ahead na ndo tunarudi kule kule kusiishi maisha fake.
Yes.
Mm.
You live your life,
Ulaya ukiishi fake unakuwa exposed.
unakuwa exposed.
You can't.
Uweze
Moja, huna muda, ndio maana labda wamama huko mnaweza mkawa mnatuona hatuposti posti, huna muda wa kuposti posti, eh? Kabla
Mm.
sio vile
kadogo, yani
Tunapambana.
yani
muda mwingi tayari unatakiwa ufanye mambo fulani. Kwa hata kama ukiwa labda kama hivi, hata kama tumepata kama muda cha kurekodi ni kwa sababu tumesacrifice, tumeona leo liwalo na liwe, lazima tupate muda wa kufanya hichi
yeah,
Yeah.
ambacho tunatakiwa tukifanya. Kwa hiyo hamna muda, yani ndio maana muda ni mchache.
kabisa
Mhm.
sana.
Muda ni mchache sana na ambao unatakiwa utumike vizuri kwa ule Mungu anaokupa unau.
Na mambo ni mengi.
Lakini kiukweli kitu kingine ambacho cha mwisho nataka niseme, na naamini wamama wote hapa mtakubaliana na mimi, yani kuja hapa tuko Uingereza, lakini ni nchi ambayo imenifundisha integrity.
Mm,
Yeah.
Yani kila kitu unachokipata
mm, mm,
Mhm.
fanyia kazi. Kila kitu unachokipata unakila, unajisikia kwamba kwa kweli hichi nimekifanyia kazi.
mm.
Mm.
Hakina usanii.
Yaani ni nchi ambayo iko hiyo system ambayo umeiongelea, kuna haki. Haki yako ni yako.
Mm.
Mm,
Hakuna sijui huu kwa sababu mimi niko juu sana, wewe vipi, mimi na kuna nani. Yani iko na kuna heshima. Nadhani ni wewe umeongelea kuhusu heshima ya kazi, kwamba
Mhm.
mm,
fanya tu, hata mfagiaji anaheshimika.
Mm.
Umeongelea Da Salome kwamba
Mm.
mm.
hatuwezi kuwalipa wafanyakazi wa ndani kwa sababu mfanyakazi wa ndani mwenyewe anatakiwa umlipe kwa lisaa. Kwa hiyo wakati
Eh, na
Eh, eh,
kama na wewe mwenyewe unalipwa kwa lisaa, utaitoa hiyo hela ambayo
national minimum wage.
eh.
unaipata umlipe Kwa sababu wamethamini kila kazi. Lakini sisi nyumbani house girl unaweza ukampa 50,000, elfu ngapi,
Mm.
Yeah.
yuko sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini huku yani ni haki,
Mm.
Yeah.
chochote unachotaka kukifanya. Na huku kweli kama tunasemaga ni nchi ya asali na nini, eh?
Mm.
Nisaidie, ni asali na maziwa, eh?
Milk and honey.
Eh, eh,
Milk and honey. Kiukweli kama ukijiposition vizuri utakunywa maziwa, utakunywa asali, kwa sababu vitu vimewekwa kwenye system.
Yeah. Yeah.
kwenye system.
System.
Yeah.
System. Mm. Wow. Wow. Amazing. Nice topic.
Yeah.
Yaani kwamba kiufupi wote tuna changamoto.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni nyumbani wasifikiri sisi huku tuna yani tunakula bata.
Mm. Mm.
Ah, tena inawezekana sisi tunapitia zaidi kuliko hata wao. I think ni hivyo sababu ukienda, yeah,
For sure.
Ila Dada Salome, ila tukitakaga kula bata tunakulaga bata.
ukienda eh? Mm? Yeah, lakini tuna yani tuko busy sana. Hicho ndio kitu ambacho naona kigumu tu, tunakimbizana sana yani sana, lakini kama tulivyosema tujipange, tujiplan, yani mtu ujiplan by maybe unafika miaka kadhaa, especially kwa watu ambao mna miaka 35 sasa hivi na uko hapa, mimi nitasuggest jifunze sana mambo ya budgeting, jifunze mambo ya kuinvest, anza mapema.
Mm. Yeah. Yes.
Hapa system ina vitu vingi vizuri sana vya kufanya.
Mm.
By the time unafika 45, miaka 10 ijayo, kama umechelewa au kama una mtoto ambaye ana miaka 19, anza kuwafundisha sasa hivi, waanze kuinvest now, kuplani now from 19. By the time they are 40, tunayoongea haya kwao itakuwa yani sio kitu kigumu, kwa sababu sisi tulivyokuja hatukutana na system ya kutushape katika level ya kuinvest, kusave na kuplani vizuri.
Sawa sawa. Mm.
Ndio maana tunaona struggle ni kubwa. Sasa mtu unatoa watano wote wana yani, ukianza huyu anataka kile kile, hiyo hela inayokutoka hapo, bado kuna matuition, sijui kuna nini, lakini tungejua kujiplani mapema zamani, vitu vingi vingekuwa sio vigumu nao.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa kama ni mzazi ambao uko hapa, hebu siku hizi kama amesema Winnie, kuna kwenye ile ndani yetu ya media kuna kila kitu online, kuna kila kitu online siku hizi.
Mm. Mm-hmm.
Hebu ingia muisikilize ile, yaani utaka kujua jinsi ya kuinvest, sijui unafanya nini, just Google it, angalia, utaona watu wanafundisha vitu mbalimbali ili watoto wako wasije kupitia tunayowapitia sisi sasa hivi.
Mm-hmm. Yeah.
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 Yeah, so I think we should do that. Hata nyumbani the same, wafundishe wanao, jifundishe mwenyewe, ujiwekee plani, ikifika muda huu retire mapema, then ule mema ya nchi.
Yeah.
Sisi tukarudi mbinguni, hata mema ya nchi hatujaenjoy.
Yeah.
So yeah, amen.
Yes, asante sana kwa huo mchango.
Yeah.
Asanteni sana watazamaji wetu, karibuni sana kwenye kuendelea ku-comment, lakini kama una maswali
Amen.
Yeah.
uliza, kati yetu atajibu. Endeleeni kushare video zetu. Asanteni sana mpaka hadi wakati mwingine na video nyingine. Mbarikiwe. Bye bye.
Bye.
Bye.